Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninawakaribisha tena katika tafakari hii ya neno la Mungu ambayo nimeipa kichwa cha ujumbe kinachosema, Je, umesimama kwa ajili ya nani? Je, umesimama kwa ajili ya nani? Ninatoa ujumbe huu katika Injili ya Yohana ile sura ya 19 aya ya 25 inayosema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Maria wa Klopa na Maria Magdalena. Ndugu zangu wapendwa, katika ibada au katika maadhimisho ya misa takatifu, kuna nyakati ambazo huwa tunasimama, kuna nyakati ambazo huwa tunapiga magoti na kuna nyakati ambazo huwa tunaketi. Sasa haya mambo yote matatu kwa kweli yana maana. Tunapopiga magoti ni ishara ya kwamba tunaabudu. Kwa kupiga magoti ni ishara ya kuabudu. Kuketi si kupumzika, lakini kuketi ni kusikiliza neno la Mungu kwa makini. Kusimama ni ishara ya kuwa tayari. Ndugu zangu wapendwa, tumesikia katika mstari huu tuliousikia kutoka kwa mwinjili Yohane anavyotuambia kuwa Bikira Maria, mama yetu Bikira Maria, alikuwa amesimama karibu na msalaba wa Yesu. Kwa hiyo Maria alikuwa amesimama karibu na msalaba ambapo mwanaye alitundikwa. Kusimama karibu na msalaba ilimaanisha nini? Kama vile nilivyokuambia kwamba kusimama ilimaanisha kuwa tayari. Maana yake Maria aliposimama karibu na msalaba, maana yake alikuwa tayari kuchukua mahali pake ikiwa ataitwa kufanya hivyo. Maria alisimama pale kwa sababu alikuwa tayari kwa kweli kufanya lolote lile ili kupunguza mateso ya mwanaye. Maria alisimama karibu na msalaba kwa sababu alikuwa tayari kufanya lolote lile ili kupunguza maumivu, mahangaiko ya mwanaye. Kwa hiyo tunasimama karibu pale ambapo tunakuwa tupo tayari. Tunasimama karibu pale ambapo tunakuwa tuko tayari kuchukua hali ya mwingine, kama Bikira Maria alivyokuwa tayari kuchukua mateso, alivyokuwa tayari kuchukua mahangaiko ya mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo yako mambo mawili hapa. Maria alisimama karibu na Yesu. Maria alisimama pia kwa ajili ya Yesu. Alisimama karibu na Yesu kwa ajili ya Yesu. Ndugu zangu wapendwa, tujiulize maswali haya kwamba je, mimi na wewe tumesimama karibu na nani? Mimi na wewe tumesimama kwa ajili ya nani? Je, ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hiyo ndoa yako? Je, ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hiyo kazi? Je, ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hiyo huduma? Je, hivi ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika huo wito? Je, hivi ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hilo shirika? Je, hivi ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hiyo biashara? Je, hivi ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hiyo shule? Je, hivi ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hiyo hospitali? Hivi ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hicho chuo? Je, hivi ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hicho kikundi? Je, hivi ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hiyo kwaya? Je, hivi ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hicho chama cha kitume? Hivi ni kweli umesimama kwa ajili ya Yesu katika hiyo parokia?
Ndugu zangu wapendwa, tumwombe Mungu atujalie neema ya kusimama kwa ajili ya Yesu na kusimama na Yesu. Alimjalia Bikira Maria neema hiyo ya kusimama na Yesu kwa ajili ya Yesu. Tuombe neema hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.